Bwana ni mwema wakati wote.
Bwana ni mwema.
Basi mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa chaneli hii ya The Signal for Flight TV, nipende kukualika na kukukaribisha kabisa katika mwendelezo na mfululizo wa masomo ambayo tumekuwa tukiendelea nayo. Na leo hii tena, Sabato hii njema takatifu, Bwana ameruhusu tuweze kuwepo hapa, jina lake liweze kutukuzwa. Basi mpenzi mtazamaji, bila kupoteza muda, nipende kukualika kabisa kwa wale wote ambao wana nafasi ambayo unaweza ukapiga magoti, basi niweze kualika kabisa uweze kuungana nami katika maombi. Basi tupige magoti tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, asante kwa sababu ya wasaa huu mzuri ambao umeendelea kuwa pamoja nasi mpaka masaa ya, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umetulinda tokea mwanzo wa Sabato na mpaka masaa haya, karibu tunaelekea kabisa miisho ya Sabato yako takatifu, jina lako litukuzwe. Bwana, umeweza kuwa pamoja nasi mpaka sasa. Tena tunapoenda kupata somo hili, tunaomba Bwana ukatuongoze. Hata msikilizaji anapoenda kusikiliza somo hili, Bwana tunakualika ukaweze kuwa pamoja naye, na wote walioko hapa ambao wanasikiliza, Bwana, sote kuwa pamoja nasi. Somo hili likawe mbaraka katika maisha yetu. Zaidi ya yote tunajikabidhi mikononi mwako, tukiomba na kutumaini utakuwa pamoja nasi, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Amen. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, karibu kabisa katika hiki kipindi ambacho ni mfululizo wa somo ambalo tulikuwa tumekwisha kutoa, lile somo ambalo lilihusiana na majibu kwa Wakenya ambao walikuwa wanatafuta utafiti juu ya imani hii ambayo ilikuwa haikubaliani na kupeleka watoto shule. Lakini sio hivyo tu, ni imani ambayo walishangaa kwamba kwa nini wanajifunza sana habari ya medical missionary. Sasa ni mwendelezo kama nilivyosema kwamba hatutaishia somo lile ambalo limepita. Basi nipende kukualika na nipende kukaribisha kabisa, karibu katika hili somo ambalo tunaenda tena kuangazia mambo ambayo yaliendelea pia katika video hiyo ambayo tulikwisha kuiona, ambayo aliyekuwa anafanyia utafiti huyu mtu wa NTV. Na sisi wapendwa, hatuwezi kuendelea kukaa kimya ili hali tunaona kabisa kwamba mambo au matukio ambayo yanaendelea yanatuonesha kabisa tuko karibu na kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Mpenzi mtazamaji, basi niweze tu kusema kwamba tunaishi katika kipindi cha mwisho na dalili zote zinaonyesha, na utaona kwamba yote yaliyojadiliwa unaona kabisa yanalenga kitu fulani mbele. Katika ile video nitakukumbusha tu kitu kimoja. Huyu mtafiti alipokuwa anaenda kufanya hivyo, baadaye alihusianishia tukio moja ambalo ndio tunaenda kuliangalia na matukio mengine tutayaunganisha. Tukio hili lilikuwa linazungumzia kuhusiana na habari ya hawa ambao wana imani ya kuishi mashambani. Wanaishi mashambani, kwamba imani yao ni sawa na imani ya yule Mackenzie. Ni
Mackenzie.
Mackenzie wa Shakahola, si ndio? Amen. Sasa huyu Mackenzie huyu wa ile imani ambayo kwamba walitoa katika mtandao, ndio ameionyesha katika video kwamba imani hii inaelekea kabisa na imani ile ya Mackenzie.
The church leader, Paul Mackenzie, had thrust the entire county and country into global headlines after it emerged that his followers had been convinced to die by starvation, that the world was coming to an end. So when I heard of these developments within the SDA church, we assembled a team. We went down to Rongo, Migori County to follow up this story.
Sasa mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, naomba hapo unisikize vizuri, kwa sababu kila siku zote chenye ukweli huwa kina counterfeit. Nakumbuka Tusome kwanza kitabu cha Yohana 16. 16 aya ya kwanza na ya pili. Haya maneno yalikuwa ni ya Yesu kama yenyewe yanavyoanza kwa kujieleza. Biblia inasema kwamba 16 aya ya kwanza na ya pili anasema, maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa, watawatenga na masinagogi. Naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauae ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Haya ni maneno ambayo Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake. Kwa nini aliwaambia haya? Fungu la tatu anasema, na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Fungu la nne anasema, lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja myakumbuke ya kuwa mimi Yesu naliwaambia. Anasema, sikuwaambia hayo tangu mwanzo kwa sababu nalikuwapo pamoja nanyi. Sasa Kristo aliwaambia wanafunzi wake kwamba saa yaja ambapo hata watu wataanza kuwaua, alafu wakiwaua watadhani kuwa wanamtolea Mungu ibada. Maana yake nini? Kwamba itafikia hatua wataanza kuwasingizia, wataanza kuwanenea habari za uongo ili tu wapate kuwatesa na kuwafukuza mpaka kwenye makanisa. Kwani haya maneno yako wapi tena? Kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo. Kimbia pamoja nami mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 5, Yesu Kristo alizungumza maneno hayo hayo. Mathayo 5 mstari wa 11. Tuanze mstari wa 10. Anasema, heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Biblia anasema, furahini na kushangilia kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Sikiliza. Heri kwa Kiingereza ameandika blessed. Amebarikiwa. Mmebarikiwa ninyi mtakaoshutumiwa, mtakaoudhiwa. Neno kuudhi kwa Kiingereza limetumiwa neno persecution, persecuted, ambalo tafsiri yake halisi heri ninyi watakapo washutumu na kuwaudhi. Kuwaudhi ni kuwatesa. Kwa hiyo bado tunaangukia kwenye nini? Mateso kule kule. Anasema na kuwanenea kila neno baya kwa uongo. Maana yake kumbe hapa watu wa Mungu wanaenda kunenewa kwa uongo. Sasa swali, tukinenewa kwa uongo tukasirike? Anasema kwamba kwa ajili yangu, anasema 12, furahini na kushangilia kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Yaani maana yake tuendelee kufarijika, tuendelee kufurahi kwamba aha, haya maneno ndiyo Kristo aliyasema kwamba yatatokea. Kwa sababu gani? Anasema hivi, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu, kwa maana ndivyo walivyowatesa. Kwa hiyo kumbe manabii waliokuwa kabla yetu waliteswa. Wakina nani hao waliteswa? Wakina Yeremia waliteswa, wote waliosimamia ukweli waliteswa. Maana yake sasa wote watakaosimamia kweli hizi lazima watateswa. Sasa naomba turudi kwenye hicho kipengele. Sasa utaangalia kwamba yule mtangazaji alifikia tu akatoa lile tukio la Shakahola, akasema kwamba ile ile imani ndiyo imani inayoanzishwa na kikundi ambacho kimo ndani ya Waadventista wa Sabato, ambacho hiki kikundi kinadai kuamini kuhusiana na kuishi mashambani, kinakataa habari za kuwapeleka watoto shule, kinakataa habari za watoto kwenda hospitali kutumia madawa yale ya sumu. Sasa naomba wapenzi watazamaji na wasikilizaji wangu, wale wote ambao tumekwisha kujifunza masomo haya, tuliangalia kwamba kuna vitu vitatu ambavyo shetani amevitumia sana katika kuweza kuteka akili ya mwanadamu. Tulianza na swala la elimu. Tulijifunza kwa kirefu kidogo, japo hatukumaliza. Tukaangalia swala la elimu, jinsi shetani Alivyoharibu kwenye elimu. Nadhani wote ambao mmepitia hiyo video mliona kwamba ni jinsi gani elimu hii ambayo tunayopokea sio Wakristo waliotakiwa kupokea. Kwa hiyo tuliangalia kwa upana na tukaona watoto wakihitimisha, wanahitimisha katika graduation, sikukuu, wanacheza hovyo,
This is not the first time trouble is brewing in the Seventh-day Adventist Church. Not so many years ago, and that should be around 2016, 2017, the Jomo Kenyatta University's Seventh-day Adventist Church, famously referred to as JKUSDA, was thrust in undertones of religious talks for their controversial teachings. So strong was the conviction at the Jomo Kenyatta University that so many students dropped out of university to follow their God.
na tukaona wenyewe mliona kwa macho yenu. Lakini tukaangalia kwamba kuna kitu kingine ambacho shetani ameweza kukitumia sana, ni habari ya afya. Habari ya mahospitali ambayo tulisema kwamba na yenyewe tunakuja kuielezea, tutaielezea tu kwamba kuhusiana na hospitali. Na sasa hivi ninaweza nikagusia tu kidogo, maana tumeshaona huko nyuma kwamba leo hii sasa hivi unaambiwa kwamba kuna bima, bima ya lazima. Yaani kwa akili yako tu timamu ndogo, anza kufikiria hii bima ya lazima inatoka wapi? Hebu sikiza, unajua wengi huwa hatutafakari, lakini hebu ruhusu akili yako kutafakari. Kwa mfano, nini maana ya mbunge? Mbunge ni mwakilishi wa nani?
Wa wanakijiji.
Wananchi wanamchagua mbunge ili akawawakilishe wapi? Bungeni. Sasa swali ambalo unakuja kupata kwamba kuna sheria zinatungwa ambazo hawa wananchi hata hawazielewi. Yaani yeye anashangaa tu analetewa kwamba jamani, wote mnatakiwa muwe na bima ya lazima. Alafu najiuliza kwamba mbona sijashirikishwa kuhusiana na hivi vitu? Yaani maana yake kuna sheria zinaenda kuja ambazo ni kinyume kabisa na dhamiri zetu wenyewe, na haya tutaenda wapendwa kuyathibitisha. Na hizi sheria tunaona kwamba zitaenda kabisa Kugongana na sheria za Mungu, na ndipo tutaona kwamba watu wa Mungu watamtii nani. Tutaangalia, maana tunaongozwa pia na wenzetu. Sasa huu mfumo umesukwa kijanja, naomba tusikizane, hasa wa mlioko Kenya, hii taswira mnaipata vizuri. Huu mfumo umesukwa kwamba wote wale wanaoamini imani ya matengenezo wanaanza kuunganishiwa sasa na matukio ambayo yametengenezwa na shetani ameyagonganisha hivyo, ili waje watu wa Mungu wateswe. Yaani kwa mfano sasa hivi inaonekana sasa kwamba imani hii ya matengenezo ambao watu wanaamini neno la Mungu ambalo linawaelekeza. Kwa mfano, watu wa Mungu wanaelekezwa kuishi katika sehemu ambazo sio sehemu za kelele. Kwa mfano, naweza nikakuuliza Yesu alikaa sehemu gani? Yesu alipenda mazingira gani hasa? Wewe mwenyewe utaniambia alikuwa anapenda kwenda na wanafunzi wake mlima wa Mizeituni, alikuwa anaenda bustani ya Gethsemane. Hebu niambie haya mazingira yalikuwa ya mazingira gani? Ni ya kijijini, nyikani. Kwa nini? Ni sehemu ambayo imetulia ambapo angeweza kumsikiliza Mungu vizuri. Hebu nikuulize pia, Yohana aliishi mazingira gani? Biblia iko wazi, inasema kabisa kwamba alikuwa akihubiri akitokea nyikani. We mwenyewe unajua sauti ya mtu aliyaye nyikani ni nani? Ni Yohana. Maana yake alitoka mazingira ambayo yalikuwa tulivu, mazingira ambayo yalikuwa yanamfanya amsikie Mungu vizuri. Sasa hii imani imeunganishwa na huyu Mackenzie, kwamba hawa wanaofundisha kuhusiana na watu kwenda kuishi mashambani na sio kwa lengo baya, wanafundisha kabisa kwamba waweze kuwa huko wamsikie Mungu vizuri, waweze kuishi maelekezo ya Mungu, wakiwafundisha watoto wao katika mazingira ambayo sio ya kuchangamana na vijana ambao wamebobea katika dhambi. Katika ile nukuu tuliyoiangalia kwamba hawa vijana walioko mijini wamebobea katika dhambi fulani ambazo watu wa Mungu wanapoenda kujichanganya kule. Kumbuka, sikiliza, maana kuna watu hapa najua watakomenti vyao. Sikiliza ili usije ukakomenti kitu cha ajabu. Tunapozungumzia kutochangamana na wao, hatuzungumzii kutokwenda kuhubiri. Maana kuna watu wanasema hapo, hawa wanawaambia tokeni mjini, sasa nani atahubiri mjini? Sikiliza, maelekezo katika nukuu tuliyosoma ni kwamba tumeamuriwa kutoka mijini na kwenda kuishi mashambani, lakini tukihubiri miji, ila tukitokea wapi? Mashambani. Kwani Yohana alifanyeje? Alitokea nyikani akienda kuhubiri wapi? Mjini. Kwa hiyo alikuwa anatoka nyikani anaenda mjini anarudi. Sasa shetani amebadilisha watu, anawaambia hawa watu wanawatoa watu mijini wakaishi kule, kwa hiyo wanakuwa kama Mackenzie. Huu ni uongo. Imani ya Mackenzie sio sawa na imani ya Waadventista wa Sabato. Na leo tutaenda kuangalia jinsi uasi wa hawa viongozi wa Kisabato, hawa wanaojiita maaskofu na wachungaji, ambavyo wameikataa kabisa nuru. Wameikataa kwa namna gani? Tutaenda kuangalia. Wameikataa nuru ambayo ndio nuru pekee halisi ya Waadventista wa Sabato. Kwa mfano, naweza nikakuuliza kwa wewe ambaye unakuwa ni mgeni katika imani. Kwa mfano, imani ya Kisabato haijaanza jana. Sabato imeanza tangu uumbaji. Siku ya kwanza Mungu akaumba, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba akapumzika, ambayo leo ya saba ndio tunaifahamu ni Jumamosi kwa siku za leo, lakini kwa majina ya nyuma ilikuwa ndio siku ya saba ambayo inafahamika kama Sabato. Sasa angalia hapa hiki kitu kwa umakini, kwa sababu tunaenda kuchanganywa kidogo tu ili watu wawazushie kitu kingine. Mackenzie huyo ambaye anafundisha hivyo, huyu mtangazaji alisema kwamba hii imani imeibuka tu. Hii imani wapendwa, haijaibuka jana. Hii imani ya Waadventista wa Sabato imejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo akiwa jiwe kuu la wapi? La pembeni. Sasa utaangalia kwamba kuna nabii anaitwa Ellen G. White. Ellen G. White sio wa jana.
Ambayo Ellen G. White Waadventista wa Sabato wanamwamini kama nabii ambaye ndiye amepewa ujumbe ambao unafafanua nuru ambayo wamepewa ili waweze kutembea nayo. Sasa swali ambaye kwa mtu ambaye anafikiri kwamba imani hii tunapozungumzia watu kwenda mashambani wanafikiri imeanza jana. Imeanza toka muda hata babu yako hajazaliwa. Ellen G. White amezaliwa mwaka 1827. Toka mwaka 1827 ameendelea, ameendelea akapata nuru ambayo Mungu aliweza kumuonyesha, nuru ambayo inaonyesha matukio yanayoenda kutokea mbele. Na tunaona mengi yamekwisha kutokea. Maana Ellen G. White pia alionyeshwa juu hata ya jinsi majumba makubwa maorofa. Tunakumbuka mwaka 2001 Septemba 11, tunakumbuka Marekani kilitokea nini? Yale maorofa makubwa mawili yale Pentagon zile ziliweza kuanguka, na Ellen alionyeshwa kuhusiana na habari ya majengo makubwa ambayo watu walifikiri kwamba hayatakuja kuanguka, lakini mwisho wa siku yalianguka, moto uliyateketeza. Nataka nikwambie, sikiliza, Mungu anachokisema wapendwa, habahatishi. Pentagon zile kulikuwa na ulinzi sana, kulikuwa na kompyuta zilizokuwa zinaangalia hata kama ni kakipepeo kakipita kanaonekana. Lakini nataka nikwambie kwamba mpaka yanaungua yanafika katikati, watu hawana habari. Yaani mpaka yanaungua watu hawana habari kabisa. Hii yote ni kuonyesha kwamba wapendwa, Mungu alichokiandika lazima kitatimia kama kilivyo. Hakuna kitakachosalia. Mungu atakapoyagusa haya majengo yote yataweza kuteketea. Na ndio maana sasa ujumbe wa Mungu ni wa kuwahubiri watu waweze kutoka huko, maana sio muda mrefu hasira ya Mungu kupatiliza waovu itaambatana pamoja na kuharibu ngome zote za uovu ambazo watu wamejiwekea katika miji hii mikubwa, ambayo leo mpaka ndoa za jinsia moja zinafanyika huko, viwanda vimejengwa mpaka na shule, vyuo, yani kila kitu viwanda vya kutengeneza mambo ya kuharibu mwili na vitu ambavyo vinaenda kuwaharibu watu na kuwafanya mashoga vinatengenezwa, watu wanafanywa kuwa mashoga. Yote haya yanaanzia wapi? Kwenye miji, miji mikubwa. Kwa hiyo sasa imani hii inaenda kuhusianishiwa na hivyo, na ikihusianishiwa na hivyo, kwa hiyo hawa ndio wataonekana kwamba wanafanya nini? Wanafanya makosa. Kwa mfano, hebu nikukumbushe, alafu tutaenda kuangalia kwenye kitabu cha Pambano Kuu hapa. Mungu ameagiza kwa mfano amri ya Sabato, ikumbuke siku ya Sabato itakase, Katika Kutoka 20 mstari wa 8. Na hii amri ya Sabato inawaagiza wanadamu wote kuweza kutunza siku ya Sabato ambayo leo ni siku ya saba. Lakini nataka nikwambie, sikiliza kinachokuja katika kitabu cha Pambano Kuu, angalia kile ambacho kinakuja. Ukurasa ule ni wa 488 kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza ni 589. Sikiliza, anasema hivi: ukianzia kabisa aya ile inayosema wakati akionekana kwa wana wa wanadamu kama tabibu mkuu ambaye anaweza kuponya magonjwa yao yote, ataleta magonjwa na majanga mpaka miji maarufu inaharibiwa kwa kuangamizwa na kuacha ukiwa. Huyu ni shetani, yeye naye ataleta majanga. Sasa akileta majanga haya mpaka miji maarufu itamalizwa. Kwa mfano majanga kama korona ambayo yalitokea yakaangamiza watu, ataleta zaidi na zaidi. Sitamaliza hii nukuu yote mpaka chini, nataka nishuke saa haya inayofika inayofuata kwamba baada ya kuleta haya majanga atawasingizia kina nani? Sikiliza, anasema na kisha mdanganyaji mkuu atawashawishi wanadamu kwamba wale wanaomtumikia Mungu ndio wanaosababisha maovu haya. Umeona? Kumbe shetani ataleta vitu alafu yeye ndio atawasababishia watu wa Mungu. Sikiliza, analeta anasuka mitindo kama ya Shakahola hiyo, anatunga Alafu anamshika, anawashika hawa kina Mackenzie, alafu baadaye anakuja kuwahusianishia kwamba kuna kundi la watu lina imani ya namna hii, hili kundi lina nia ovu kama ya la huyu. Aha, nisikilize vizuri mpenzi mtazamaji, angalia hapo kinachosukwa ndicho kinachoendelea huko saizi. Sikiliza, anasema hivi: kundi ambalo limechochea hasira ya mbinguni litashindilia mashutumu juu ya wale ambao utii wao kwa amri za Mungu ni kemeo lisilokoma kwa waasi. Sasa angalia uhusiano unaokuja mbele yetu ambao ndio unaandaliwa sasa hivi. Haya mambo tunayosoma ya Shakahola ni kama picha ya kile kinachoenda kuja. Picha kwa namna gani? Kile kinachoenda kuja kwamba shetani ataleta majanga. Akileta majanga atawaambia kwamba jamani, kwa mfano sasa hivi si ana agenda ya climate change tumekwisha kuangalia. Alafu hii agenda ataona kwamba ataleta majanga mengine, atasema yamesababishwa na kutokutunza mazingira. Kwa hiyo ajenda yake atasema nini? Sasa inabidi watu wote tuweze kusali siku moja ili kuweza kuepusha haya majanga. Kwa mfano, sikiza, anasema hivi. Anasema itatangazwa kwamba watu wanamkosea Mungu kwa kuvunja sabato ya Jumapili, kwamba dhambi hii imeleta maafa ambayo hayatakoma mpaka utunzaji wa Jumapili utakapokuwa umelazimishwa kwa ukali kabisa. Umeona? Na wale wanaoeleza madai ya amri ya 4 ambayo yanaharibu heshima kwa Jumapili ni wataabishaji wa watu, wanazuia urejeaji wao kwenye fadhili za Mungu kwa mafanikio yao ya kitambo. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, sikiliza. Sasa hivi ameleta majanga. Kwa mfano, umesikia habari za Biden, Anavyozungumzia kwamba tunahitaji sasa kuitisha kikao cha dharura kuhusiana na swala la climate change. Sikiliza, na hili swala la climate change tumeshaliona, Biden amelizungumzia sana na akasema kabisa climate change is a threat.
That climate change is impacting all regions, all sectors of the United States, not just some, all. It shows that communities across America are taking more action than ever to reduce climate risk. I've seen firsthand what the reports make clear, the devastating toll of climate change and its existential threat to all of us, and is the ultimate threat to humanity, climate change.
Threat maana yake nini? Tishio. Kwamba climate change, mabadiliko haya ya tabia ya nchi limekuwa ni tishio. Na ndio maana wito wa Papa hata kwenye COP 28 alieleza habari hizo. COP 27 alieleza habari hizo. Kwa anawaita watu njoni sasa kwa pamoja tuungane. Kumbuka muungano wa makanisa, sanamu ya mnyama hii inaenda kutengenezwa. Kwa hiyo anawaita watu ili waungane kwa ajili tu ya tukio moja ambalo liko mbele yetu wapendwa, utangazaji wa Jumapili. Kwa sasa unapoanza kuona ishu za Shakahola ni ishu ambazo zimeundwa wapendwa, ambazo ni picha ya taswira ya kile kinachokuja. Kwa hiyo watu wa Mungu watashutumiwa. Sasa sikiliza leo nabii nachokieleza kinachoenda kutokea sasa. Kwa mfano kwenye masuala ya video hiyo tuliangalia masuala ya elimu. Sasa kwenye masuala ya elimu hapa, sikiliza nigusie hapo kidogo. Naomba tusome hapa. Twende kwenye ukurasa wa 489, tutaanzia pale chini. Wale wanaoheshimu sabato ya Biblia. Sikiliza. Na wapendwa, nataka niwaambie wanaoitunza sabato ya Biblia, tushasoma masomo ya nyuma kule kuhusiana na utunzaji wa sabato. Roho ya unabii kabisa inasema kwamba wale watakaoitunza sabato kwa uaminifu watatii amri zote tu. Wengi hatutunzi amri za Mungu kwa sababu sabato tumeivunja. Kwa sababu sabato ndio pekee siku ya utakaso, ndio huwa tunatakaswa. Sikiliza, anasema aya chini hapo, anasema wale wanaoheshimu sabato ya Biblia watashutumiwa kama maadui wa sheria na taratibu. Sikiliza sasa hapo. Wale wanaoheshimu sabato ya Biblia watashutumiwa kama maadui wa sheria na nini? Na taratibu. Kwa nini? Anasema kama watu ambao wanavunja kanuni za maadili ya jamii. Sikiliza. Na sasa hivi kwani hujasikia watu wanasema haki za binadamu, maadili ya jamii?
Unaambiwa kwamba mlete mtoto sasa hivi. Tuliona huko nyuma, mtoto sasa hivi unaambiwa umpeleke shule ana miaka 5. Ndio sheria hiyo wameitoa. Mlete mtoto shule na miaka 5. Wakati roho ya unabii ukisoma kabisa, mtoto anatakiwa akae kwa mzazi wake, afundishwe, yani mpaka miaka kuanzia 8 hadi 12 awe anapata elimu ya mama. Kwani somo la asubuhi tuliloliangalia lilikuwa linasemaje? Kwamba Yesu alipata elimu kwanza ya mama yake akiwa nyumbani kutoka kwa Mariamu. Lakini hebu nikukumbushe Musa. Musa alipata elimu yake kwa mama yake mpaka miaka mingapi? Utaanza kuangalia kwamba mpaka miaka kuelekea 12 huko anapata elimu ambayo inamuelekeza kuhusiana na Mungu. Sasa leo niambie kwamba mtoto ana miaka 5, unampeleka shule, anashinda huko, malezi anayapata wapi mpendwa? Hebu jaribu kutafakari. Malezi ya kumjua Mungu anayapata kwa nani? Na huko anakopelekwa nani umemwekeza awe mlezi wake? Na anaamini kama wewe? Na hapa wapendwa, utakuja ugundue kwamba hapa tunahitaji kutafakari upya. Yaani ni sawa na msimamo. Yaani nachukulia mfano, sikiza. Yaani msimamo, yaani kwa mfano leo nakupa tu mfano mdogo. Umeona? Nimejaribu kuwa na wenzangu wa imani ya Kiislamu. Sio kwamba nawasema vibaya, ila unisikize vizuri ili unielewe. Yaani nimekuwa na baadhi ya marafiki zangu ni Waislamu, lakini katika kushare nikawa najaribu kushare nao. Sasa nikamwambia wewe, kama mimi unaniona kafiri, yani kwa mfano mimi si unaniona kafiri, mbona hasa unaenda kupata elimu ya makafiri? Kwa sababu unapoenda yani kule, kumbuka ukiona imani ya, yani nachukulia sasa mfano mziki, maana nilikuwa na marafiki zangu wanasikiliza miziki ya makafiri kabisa. Sasa unawaza na simu yake imejaa ni bongo flava za makafiri. Sasa nikawa nawaza kwamba sasa wewe kama mbona mnasikiliza nyimbo za hawa wapagani tena ndio zaidi ya makafiri, kwa sababu ni mafreemason. Lakini sasa utashangaa wewe unataka ujifunze naye, yani kwamba wewe kafiri hata tusijifunze, na unataka ujifunze naye mambo ya Mungu kabisa, lakini kwenye simu yake amejaza miziki ya zaidi ya makafiri, kwa sababu mamiziki mengi yameandaliwa na mafreemason. Utakuta huyo huyo ambaye anakataa kwamba hata msishie neno la Mungu anaenda kushabikia mipira yenye nembo za makafiri, Manchester United, the Red Devils. Yani wameandikwa kabisa hadi kwenye t-shirt the Red Devils, mashetani wekundu. Lakini unamkuta ameivaa hiyo hiyo t-shirt na anashabikia, anaenda, oh, mashetani wekundu. Wapendwa, ujue kwamba akili yetu imefungwa kidogo, imefungwa hapa. Alafu mtu huyu huyu ambaye anasema kwamba sikusikizi wewe, sikusikizi wewe ni kafiri, anaenda kusoma elimu, anafundishwa kabisa mwanadamu wa kwanza alitokana na nyani. Na anaisoma ile elimu, anaichukua. Sio hivyo tu, mwanadamu wa kwanza aliishi zaidi ya miaka milioni 800 iliyopita. Sasa unajiuliza kwamba hii elimu hii mbona ndio ya zaidi hata ya kikafiri? Wapendwa, nataka niwaambie kwamba shetani ametufunga kwa kakitu fulani. Yaani mtu aone niko sahihi hapa, kumbe anamkamata huko. Ndio alivyofanya kwenye swala la elimu. Kwa hiyo mtu anawaza kwamba mtu anakwambia sawa. Niliwahi kukutana na mtu mmoja anasema kwamba mi nataka nikasome. Nikamuuliza kwamba unaenda kusoma ili uweje? Nikaongeze elimu. Nikamwambia ukaongeze elimu, hiyo ndio maana yake kweli? Hey, unajua sasa hivi tunatakiwa tunasoma tunaongeza elimu. Nikamwambia vipi kuhusiana na ukisoma ukaongeze elimu halafu usiongezewe mshahara? Huyo mtu akasema hicho kitu hakiwezekani. Sasa unasoma halafu mshahara ubaki ule ule. Sikiliza mpendwa, naamini umeanza kufunguka kidogo. Hata wewe mwalimu unanisikiliza. Utaona kwamba kumbe lengo la kwenda kusoma sio kuongeza elimu. Maana tunapozungumzia elimu tunamaanisha ujuzi na maarifa fulani. Yaani ulipo tu hapo huna ujuzi kwa sababu unakalili. Usipotembea na bahasha hamna ujuzi ulionao. Yaani Ole wako upoteze vyeti. Ukipoteza vyeti unaweza ukalia mno, kwa sababu huna ujuzi kweli na maarifa, unaweza ukaenda kufanya kitu. Nikawaambia kwamba ni uongo kusema unaenda kuongeza ujuzi, ila unaenda kusoma tu ili uongeze kiwango cha mshahara, uwe na mshahara mkubwa. Ndio lengo la mtu kwenda kusoma, kwa sababu kama ni ujuzi huwezi ukaenda kuongeza afu ukubali kuwa na mshahara ule ule. Wangapi leo wanang'ang'ana kuhusu kupandishwa madaraja? Nazungumzia tu kwa sababu kwa walimu wananielewa. Wanalalamika sana kuhusiana, oh, mimi sijapandishwa daraja, huu ni mwaka wa 3 sasa hivi sijapandishwa daraja. Lengo la kupandishwa daraja ni nini? Ni mshahara uongezeke, lakini sio kuangalia kwamba kile je ninachokichukua ni sahihi. Sikiliza, hii nukuu inajieleza, wataonekana kama ni wavunja maadili. Naendelea hapo. Anasema wasababishaji wa vurugu na uharibifu na waletao hukumu za Mungu duniani. Umeona sasa watakachosingiziwa kwamba hawa ndio wanaleta hukumu za Mungu duniani. Unaweza hata ukaambiwa hawa ndio wanafanya hata mvua zisinyeshe. Hawa ndio wanafanya yani, sasa hivi tunaonekana kama dunia inaelekea kubaya kwa sababu ya hawa. Kwa hiyo sheria itatolewa waadhibuni. Sikiliza anachosema, ukaidi wao, ushupavu wao na dharau yao. Umeona, tutaitwa hadi wenye dharau. Unajua leo ukihubiri mtu aache dhambi unaonekana kana kwamba unaponda kwenye magrupu ya WhatsApp. Huko kwenye magrupu ya WhatsApp watu hata ukituma link tu anaifuta, yani admin anaifuta, sio kuifuta tu, anakufuta na wewe. Sasa hivi ni mwendo wa kufutana tu ushirika. Ushirika kwenye majengo na kwenye magrupu. Wapendwa, hata mtufute huko sawa tu, lakini tutaisimamia hii kweli. Sasa hapa tunaona kwamba ukaidi wao, ushupavu wao na dharau yao kwa mamlaka vitatangazwa kwa makini na uangalifu mkubwa ili waweze kuaibika. Umeona? Kwa hiyo kumbe watu wa Mungu wataenda kutangazwa kwa ubaya. Si mliona yule mchungaji kwenye elimu alisemaje? Huyo inawezekana tu ana matatizo ya kisaikolojia.
Mchungaji, habari za jioni.
Nzuri nzuri, habari za kazi?
Salama kabisa Mchungaji Mmamba. Labda moja kwa moja tulikuwa tuna habari hapa tuko nayo live kabisa kuhusiana na mkuu wa wilaya Namtumbo kule Ruvuma amekwenda katika tembea nyumba baada ya nyumba kuangalia wazazi ambao hawajapeleka watoto shuleni. Wakakuta kuna kanisa ambalo limezuia wazazi wasipeleke watoto shuleni, sababu kubwa akisema ni Yesu anarudi, na amenukuliwa mwinjilisti Manyinyi ambaye anasema yeye ni kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato, na yeye anasema hawawezi kumuelewa kwa sababu imani inasema hivyo. Sasa tukasema kanisa limetajwa hapa la Waadventista wa Sabato, tukasema tupate neno kutoka kwenu. Kuna ukweli wote kuhusiana na hili kwamba kama kanisa la Waadventista wa Sabato mnamtambua huyu mwinjilisti, lakini ni kweli kwamba kanisa linaongelea swala hili?
Kwa hivyo si swala, si msimamo wa kanisa, utakuwa ni msimamo wa mtu fulani ambaye nadhani pengine anaweza kuwa na matatizo ya kisaikolojia au nini, basi wataalamu wengine watagundua, watafuatilia kuona jambo hilo.
Yaani kwamba yule mtu ambaye ana elimu, anamfundisha elimu ya kweli, ndio anaonekana na matatizo ya kisaikolojia. Na kumbuka hapo tutairudia tu, yani hatutasita. Katika ile sentensi utagundua kwamba yule mchungaji baadaye tena akasemaje, unajua huyo anataka kutugombanisha sisi na serikali. Sisi na serikali wala hatuna matatizo kabisa. Serikali inajua tuna mashule, serikali inajua tuna mahospitali, na inajua tuko pamoja. Sikiliza
Kanisa linaamini juu ya elimu, linaamini juu ya hospitali. Mara hata wako wengine wanaweza wakajitokeza wakasema hawaamini juu ya kwenda hospitali. Tunaamini juu ya maarifa ambayo Mwenyezi Mungu ameyatoa kwa watu wake ili waweze kusaidiana wakiwa katika ulimwengu huu.
Sawa, tunaona kabisa hapa kwamba serikali imeingilia na hata serikali wanazungumza kulitaja kanisa. Labda mna mpango wowote wa kanisa labda kuonana na mtu kama huyu kuona kwa nini amelitaja kanisa katika habari ambayo si ya kweli?
Uzuri ni kwamba serikali ndio inayofahamu kwamba inatupatia sisi vibali vya kuendesha vyuo, chuo kikuu, tuna chuo kikuu, tunaanzisha chuo cha kati Dodoma, inatufahamu kwamba sisi tuna mashule na wanakuja wanatukagua, wanajua sisi tunapenda shule, tunapenda elimu. Kwa hivyo moja kwa moja hili halituletei shida sisi na serikali.
Hapa sikiliza kinachoenda kufanyika. Wameshaungana na serikali. Kwa hiyo wewe sasa ukianza kupingana nao, maana yake unaenda kufanyiwa nini? Sikiliza hii nukuu sasa inayoendelea. Anasema watashtakiwa kwa kuchukia na kukosa imani kwa serikali. Umeona hicho kitu? Maana yake watatushtaki kwamba hawa ndio wanatugombanisha na serikali, hawa wanaikosoa serikali. Sikiliza, Sanhedrin, baraza la Wayahudi lilikuwa limeungana na serikali ya Kirumi. Maana yake sasa Yesu alipokuja kuhubiri ule ukweli, ilibidi viongozi wa Kiyahudi waungane na viongozi wale wa kiserikali ili kumtesa Yesu. Na sikiliza, serikali ya Kirumi ilikuwa imjui vizuri Yesu mpaka ilikafikia hatua inawauliza, hivi nyinyi mbona si mna sheria kule, mhukumuni basi kutokana na ninyi mnavyoamini. Maana Warumi hawajui hizo habari, yani hawaelewi. Sasa nataka nikwambie hata sasa hivi serikali haielewi msingi wa imani ya Wasabato, yani haijui kwamba Wasabato wana kitu kinaitwa country living. Wanaojua ni hawa wachungaji ambao wanajua kabisa kuna issue ya country living. Kwa hiyo wanaenda kutushtaki wakati fulani kwa serikali, wanaona kwamba sasa nyinyi kuhusiana na hii mbona hata hatuyaelewi? Mimi hata wanasema hawa wanaichukia serikali yenu, wanakataa hata elimu. Wanaona kumbe wanakataa na elimu. Wanakataa na hospitali. Kumbe wao viongozi wameshajiungamanisha huko. Kwa hiyo watakuwa wa kwanza kututesa. Nisikilize vizuri hapo. Sikiliza, anaendelea anasema hivi: wachungaji ambao wanakataa masharti na wajibu wa sheria ya Mungu wataelezea kutoka mimbarani wajibu wa kutoa utiifu kwa mamlaka za serikali kama ilivyoamuliwa na Mungu katika kumbi za kutunga sheria na mahakama za haki. Washikao amri za Mungu wataeleweka vibaya na kuhukumiwa. Kwa nini? Sikiliza, maneno yao yatageuzwa na kufanywa tofauti kabisa na yalivyo. Tabia zao zitaelezwa kwa sifa mbaya sana. Ndio hizo sasa sifa mbaya, kwamba huyo atakuwa na matatizo ya kiakili. Yaani wanaoishi kweli ndio wanaitwa na matatizo ya kisaikolojia. Yesu alimuita mdanganyaji, Eliya walimuita mtaabishaji, Paulo akamuita mchafua hekalu. Wapendo, wewe hata ukiitwa hivyo kuna shida gani? Ndio maana ile fungu yasema furahini kwa sababu hayo wanaowaita ninyi waliwaita mwanzo. Leo watu wanaitwa eti tunaitwa offshoot. Wapendwa, usishangae hata kama wangekuja ukuandika mgongoni kule offshoot, wewe unakimbia tu unasema haleluya Bwana, kwa sababu imenipaswa kuitwa hivyo. Waprotestanti hili jina watu wamelizoea, ila kipindi cha Warumi Wakatoliki lilikuwa ni baya mno. Waprotestanti maana yake ilikuwa wapingaji, wana protesti, lakini Roho Nabii anasema walilibeba kwa furaha. Sasa hivi ukisimamia kweli unaitwa huyu atakuwa ni reformer. Kwani reformer ni nani? Unajua kuna wakati fulani nilimuuliza mtu aliniambia, wewe una mafundisho mbona kama reformer? Nikamwambia kwani reformer maana yake nini? Unajua reformer ni watu ambao wamejitenga kwa sababu sijui, yani ni waasi fulani. Nikamwambia ndio maana ya reformer. Kweli hata ukichukua dictionary ndio maana ya reformer. Yaani wapendwa, watu wameharibiwa akili. Sasa wengi hawajui kwamba reformer maana yake ni mwana matengenezo, mtengenezaji. Sasa mtengenezaji, kwani kwenye Biblia mtengenezaji ni nani? Katika kitabu cha Isaya 58, hebu tukimbie tu hapo haraka haraka tunapoenda kumalizia na kuhitimisha. Isaya 58 mstari ule ni wa 12. Anasema, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza. Msikilizaji na mtazamaji, inasemaje hapo?
Mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kufanya nini? Za ukalia. Kwa hiyo tunaposema mwana matengenezo ni mtu ambaye unajua uwezi ukatengeneza kitu ambacho hakijaharibika. Yaani kwa mfano hapa labda una simu haijawahi kuharibika, huwezi ukasema natengeneza simu huku haijaharibika. Kinachotengenezwa ni kilichoharibika. Kwa hiyo mtu anapoitwa mtengenezaji au mwana matengenezo, maana yake anatengeneza mahali palipoharibika. Yaani sawa na kusema tu Yeremia 6:16 anaposema kwamba Bwana anapotuita tugeuke turudi katika njia kuu, tuulize wapi mapito ya zamani. Maana yake wanataka kufanya nini? Matengenezo. Kwa hiyo watu wamekalilishwa maneno tu, mtu akisikia tu. Kwa hiyo unaweza ukaitwa sasa hapo. Nilikuwa maana yangu ni kwamba ni unakutana na watu ambao huyu reformer mwacheni reformer, hata wengine haelewi reformer ni nani, anakimbia tu. Yaani kana kwamba reformer ni jitu baya fulani ambalo yani halieleweki. Sasa mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, hata kama wakulebo wakuandike majina mengi huku nyuma, sijui nani msaliti, sijui nani, yani hata wakuite majina mabaya, maada mtu unawishi ukweli, endelea, uko katika kundi sahihi. Namalizia sasa hapa, nenda 491. 491 hiyo pale kwenye viongozi, aya hiyo inayosema viongozi, anasema viongozi wa kanisa na serikali wataungana. Sikiliza, watafanya nini? Wataungana kuhonga, yani watatoa hadi pesa, watatoa rushwa, kuhonga, ambao rushwa leo ndio imekuwa tatizo. Yani wanaodai kukomesha rushwa tu wenyewe wanakula rushwa. Sikiliza, kushawishi au kulazimisha watu wa makundi yote kuheshimu Jumapili. Yaani kumbe viongozi hao wapendwa, nataka niwaambie hawa viongozi wa kisabato ambao wanaikataa hii elimu, kwanza kutoka mashambani kwa medical missionary, maana kuna mwana mkuu wa chuo kile chuo sijui fulani pale walimtaja kwenye ile video, anasema si medical missionary ni kitu gani hicho?
In this country, students have walked out of universities just before graduating to join a movement called Medical Missionaries, claiming to read writings of Ellen G. White, and they are far from anything that Adventism stands for.
Hivi kweli huyu ni msabato? Nadhani huyu sio msabato. Yaani hujui kabisa wewe msabato, hujai kusikia kitu kinaitwa medical missionary. Yaani hujai kuona kitabu kinaitwa medical missionary. Wasabato nani aliyeturoga?
Wagalatia wapuuzi kweli.
Mbona tumerogwa kiasi cha kustaajabisha? Yaani mpaka mtu unashangaa kwamba ujumbe wa kutoka mashambani umeandikwa kabisa na vitabu wanauza. Mimi nina kitabu humo kinaitwa Tokeni Mijini. Wameniuzia wainjilisti wa Kisabato. Mwinjilisti anabeba kitabu Tokeni Mijini, lakini yeye unampelekea ujumbe akwambia, nyie unajua nyie ni waasi. Si unajiuliza nani aliyewaloga? Medical Missionary ni vitabu ambavyo wanaviuza. Country Living ni vitabu wanaviuza, kuishi mashambani, Ufunuo Publishing hamtoi vitabu vinaitwa kuishi mashambani, lakini ujumbe huu wanaupuuza. Kwa hiyo utagundua kwamba hao wataungana. Huyo mkufunzi anasema tu kwamba medical missionary sijui ni kitu gani. Anasema tena eti ndani ya kanisa kuna kanisa lingine tena, the Holy Church in the same church.
But too many children buying into things, joining small silent movements inside the church. The remnant within the remnant, the church within the church. That we are all in church, but we are in a holier church than others.
Kwani wewe hujui kwamba kanisani kuna makundi mawili? Yaani mpaka unajiuliza kwamba kanisani hujui kwamba kuna makundi mawili? Au mfano wa wanawali wewe ufahamu kwamba mfano wa wanawali 10, wengine walikuwa wapumbavu na wengine wenye busara. Kwa hiyo mnaweza mkawa mnatembea kundi moja, lakini sio kundi moja, mpo mawili ila hamjifahamu. Kwa hiyo hao Wasabato watawasaliti, watatusaliti, na mpaka sasa nataka nikwambie ni wasaliti. Na ndio maana utaanza kuangalia kwamba watu wa Mungu watakapoitwa huko wataenda kuwashtaki vibaya. Kwani Ganoune Diop video tuliyoitafsiri, video ambayo nimeitafsiri iliyotoka niliyoweka, Ganoune Diop huyu kiongozi wa uhuru wa dini wa General Conference Amewaita kabisa Waadventista wa Sabato magaidi, terrorist. Tumeona.
Tunatakiwa kukumbuka sisi ni wanaharakati wa urejeshaji, sio wasaidizi wanaozaa vurugu ya waumini wanaokaribia na magaidi kiuhalisia.
We have to remember we are a restorationist movement, not a sectarian violent breed of believers, closet terrorists in fact.
Wewe mwenyewe umeshuhudia. Lakini watu wanasema tu kwamba unajua usihubiri masuala ya uasi. Sasa usipohubiri uasi, maandiko kama haya tunayapeleka wapi? Isaya 58:1, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Hayo mafungu tunayapeleka wapi? Mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie hawa wachungaji wanaenda kukusaliti, wanaenda kunisaliti, na hatutakiwi kuwategemea hata kidogo. Na wengi wanasema kwa nini wachungaji sana hawa? Kwa sababu hatutaelewa, ila siku moja tutaelewa kwamba hawa wachungaji wana nia tofauti kabisa na nia ya Kristo. Hawana nia na kukuokoa. Laiti kama wangekuwa na nia ya kukuokoa, sasa hivi katika wakati huu ambapo matukio yanaenda kufunga historia ya ulimwengu yanatukia, wangekuamsha, amka, amka. Lakini nabii wa Mungu aliona wachungaji walikuwa wakiota starehe tu, wakiota amani, sikukuu kupita kiasi, kama Isaya 56 anavyotueleza kuanzia mstari wa 9. Wanaota amani, watu watakuja waanze kusema kwamba hukumu zitakaposhuka, watu wataanza kulia wakiwakimbilia wachungaji wao na kuambia kwamba ni nyinyi, ni wewe ulinifanya nisiokolewe. Lakini nataka nikwambie kutakuwa na mpishano haujawahi kutokea. Wachungaji hawa leo ambao tunawaona kwamba ni wachungaji wapendwa, sio kwamba hatuwapendi. Tunaovyohubiri hivi wapendwa, ni ujumbe wa mwisho wa rehema, ujumbe ambao unahitaji kuwaokoa, ujumbe ambao unahitaji kuwaita. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, shikilia nuru unayoifahamu. Tunaenda kusalitiwa na tumeishaanza kusalitiwa. Simama na ukweli, kama vile Education, kitabu cha elimu, ukurasa wa 57 unavyosema, hitaji kuu la ulimwengu ni hitaji la watu ambao watakao itaja dhambi kwa jina, watu ambao watakaoisimamia kweli, hata kama mbingu zitaanguka, hawataogopa kuitaja dhambi, iwe ni ya kwao au ni ya watu wengine. Mpenzi mtazamaji, Mungu akubariki unapoenda kutafakari tafakari fupi. Mungu azidi kukusaidia, azidi kunisaidia. Wale wote ambao wanawiwa kushare, share hizi video watu waweze kuamshwa. Endelea kusubscribe, Bwana azidi kuwabariki. Endeleeni kusapoti kazi ya Mungu ili isonge mbele, wa ujumbe wa malaika watatu uzidi kuhubiriwa. Mungu akubariki, Mungu akusaidie. Kama una nafasi basi tuweze kupiga magoti tuweze kuomba. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, asante kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako. Umetulinda tokea masaa ya asubuhi na mpaka masaa haya ya miisho ya sabato yako, umekuwa pamoja nasi, jina lako litukuzwe. Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako. Tumetoka kuangalia somo ambalo linatuonyesha jinsi gani tutakavyosalitiwa. Lakini Bwana, kwa vile umeshatangulia kutuonya mbele kwamba tuendelee kufurahi tu wanapotuita majina ya ajabu, wanapotunenea majina yote mabaya, tusaidie Bwana, hata kama tutatembea na mabango hayo, tuendelee kuishikilia imani hii ya kweli, maadamu wewe tu ambayo umetupatia, umetudhihirishia wazi, hakika wewe ni mwana wa Mungu. Bwana, tunamweka msikilizaji na mtazamaji mikononi mwako, msaidie. Kuna mtu fulani anatamani kuishi ukweli, lakini viongozi wengi wamekuwa vipingamizi. Msaidie asiangalie watu hao mafarisayo wa kisasa wa leo, bali akaishi ukweli wako sawasawa na neno lako. Bwana, tunawaweka mikononi mwako wachungaji hawa na viongozi hawa. Bwana, Naomba uwasaidie. Yeyote anayetamani kutoka huko msaidie. Na ni kweli ni kazi ngumu, maana lazima ili asimamie ukweli ataacha tu wadhifa alionao ili kuitetea kweli. Msaidie fulani anayetamani kutoka huko ili aweze kuishi maisha matakatifu ya kukupendeza wewe. Fadhila zote za ulimwengu zikawe tu ni hasara, bali kutazamia mambo ambayo ni matakatifu yaliyo mbele yetu yasiyoonekana, na tukaacha haya yanayoonekana ya kitambo. Bwana, asante kwa sababu umekuwa pamoja na msikilizaji wangu hapa, na tunaomba pia nafasi nyingine ili tukaweze kujifunza zaidi na zaidi, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.